Wabarakatuh. Majina yangu mazuri naitwa Zulekha Mohamed. Mimi ni mfanyabiashara, pia ni mwandaaji wa hii event ya Zanzibar Women Event ambayo inaendelea sasa hivi. Na furaha sana mimi pamoja na wanawake wenzangu wafanyabiashara kuandaa hii event ambayo imepata mapokezi mazuri sana kutoka kwa watu tofauti tofauti. Tumebahatika leo kuwa na wanawake wafanyabiashara, kulikuwa na wanawake wajasiriamali, kulikuwa na wanawake wameajiriwa na kuna mama wa nyumbani ambao tumekutana nao kwenye hii event. Na malengo makubwa ya kuandaa hii event ilikuwa ni kuwasaidia wanawake kujitambua, kujielewa, kujua nafasi zao katika ndoa, katika familia, katika jamii na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo tumepata elimu kuhusu biashara ambazo wanawake wanaweza wakazifanya katika mazingira mazuri, tunaita biashara za kimataifa. Hata wakiwa majumbani mwao wanaweza wakazifanya hizo biashara na bado zikawaingizia kipato. Lakini pia tumejifunza kuhusu afya ya wanawake na tulikuwa na mshauri wa masuala ya afya ya wanawake anaitwa Madam Aisha ambaye alitupitisha kwenye session ambayo ilikuwa inaongelea jinsi magonjwa ambayo sio ambukizi yanavyoweza kuchukua maisha ya wanawake, ama jinsi vile ambavyo wanawake sasa hivi tunaathirika sana kutokana na haya magonjwa ambayo tunaita sio ambukizi. Na pia watu wamepata kujua umuhimu wa kutumia virutubisho lishe ambavyo vinaweza kumpa mtu ama kumrejeshea mtu afya yake ambayo ameipoteza, kwa sababu tunapata madawa ya kutumia ambayo yanapoza maumivu na kupoza baadhi ya madhara ya magonjwa, lakini kuondosha kabisa tatizo. Tumeona kwamba kuna umuhimu sana kwa Wazanzibari kuanza kutumia virutubisho kwa ajili ya kuweza kuondosha changamoto tofauti tofauti za kiafya, hasa kwa haya magonjwa ambayo sio ambukizi. Lakini pia tumepata kujifunza kutoka kwa somo mtoto Bi Atia Hassan ambaye alituambia kuhusu usafi kwa wanawake. Kama mnavyofahamu, wanawake tukikutana tunakumbushana. Wakati mwingine mambo yanakuwa mengi, unajikuta unajisahau wewe mwenyewe, hujitunzi, hujipendi, lakini pia mazingira yako yanaweza kuwa machafu kutokana na sababu moja ama nyingine. Kwa hiyo ametukumbusha, lakini pia ametuweka sawa, kuturudisha katika misingi kama wanawake, pamoja na kuwa wanaharakati, pamoja kuwa wapambanaji, lakini tunahitaji kuheshimu waume zetu, kuheshimu ndoa zetu, lakini pia kufanya mambo kwa mipaka na misingi iliyokuwa mizuri. Na nafasi ya mwisho kabisa ameipata mgeni rasmi Madam Raya Hamadi Mchere ambaye yeye ni afisa habari wa ofisi ya makamu wa kwanza wa rais, lakini pia ni mkurugenzi mtendaji wa Raha TV Online. Anatupitisha katika somo la mwanamke kujipenda pia zaidi, na anatufundisha vitu vingi kama unaweza kusema wali wake. Anatufundisha kuhusu jinsi ya kuvaa, jinsi ya kuongea kama wanawake, kuna kitu gani ufanye, kitu gani usifanye. Kwa hiyo event hii imekuwa na vitu vingi vidogo vidogo, lakini vina muhimu na msingi ambao vinaweza kumjenga mwanamke zaidi na zaidi kuweza kufika mbali kwenye ndoto na malengo aliyokuwa nayo. Mimi kama nilivyojitambulisha, naitwa Zulekha Mohamed, ni mfanyabiashara lakini pia ni mshauri wa masuala ya kiafya ya uzazi kwa wanaume na wanawake kupitia Recula Lishe. Asante.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.